Je, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kile ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote na moja kati ya video ambayo ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ni video ya kijana wake Diamond Platnumz. Lakini tukio ambalo amelifanya Diamond Platnumz kwenye video hiyo limemshangaza sana mama yake mzazi. Diamond Platnumz akiwa zake Barcelona, ambao kulikuwa na show yake ambayo ilihudhuriwa na watu wengi kweli kweli. Ni moja kati ya show ambayo inazungumziwa sana. Diamond Platnumz aliamua kushow love na mashabiki ambao walihudhuria kwenye show yake hiyo huko Barcelona. Diamond Platnumz kwenye video hii inaonekana akivua viatu vyake vyenye thamani kubwa kweli kweli, shilingi za Kitanzania 3,200,000, na kuamua kuwarushia mashabiki zake, kitendo ambacho kimemshangaza sana mama yake mzazi. Lakini wasanii wa hapa Bongo ambao wameshavinunua viatu hivyo ni Diamond Platnumz mwenyewe, Harmonize pamoja na Marioo. Ni wasanii watatu tu ambao wameweza kuvimiliki viatu hivyo. Sasa Mama Dangote ameweza kuiposti video hiyo ambayo nitakusogezea hapo baada tu ya Mama Dangote kuandika caption hii hapa akisema what, akaweka emoji fulani hivi za kushangaa kweli kweli, kisha akaufumba mdomo wake akamtagi Diamond Platnumz. Kiatu video yenyewe ni hii hapa. Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo, kiatu ambacho Diamond Platnumz unakitazama hapo akikivua na kuwarushia mashabiki zake. Thamani yake ni shilingi 3,200,000 za Kitanzania. Imagine Diamond Platnumz ameamua kushow love na mashabiki zake kwa kuwarushia kiatu chenye thamani kubwa kweli kweli. Lakini Diamond Platnumz, sorry, Harmonize siku ya jana nafikiria tumemwona akiwa na JCM akiwa anamuonyesha kiatu hicho, lakini Diamond Platnumz yeye ameamua kufanya kufuru na kuwarushia mashabiki zake huko Barcelona, Spain. Lakini mashabiki mbalimbali wameweza kuandika maoni yao kuhusiana na tukio hili la Diamond Platnumz. Huyu hapa alikuja akasema kwamba mimi nipo DRC, akaweka emoji ya bendera ya Kongo. Hiki kitendo Mondi amefanya nampongeza sana my brother Mondi, alafu habari hizi ni stendi sana mitandaoni, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna mtu nilimuona kavaa na anamuonyesha Harris, naye ni Konde Boy, akaweka emoji za kucheka fulani hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anajua kabisa hatovaa tena. Amefanya hivyo Diamond Platnumz anafahamu kabisa kiatu hicho hawezi kukivaa tena. Nchi za watu ha, akaweka emoji za kucheka huku hata kofia hadondoshi. Oh, kuna gumzo ambayo ilishawahi kutokea Diamond Platnumz, kuna moja kati ya kofia ambayo ilibiwa, nafikiri ilikuwa ni Dodoma do. Ulifanyika msako mkali kweli kweli mpaka kofia ile ilipatikana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukipata kiatu moja itakusaidia nini? Kwamba ukipata kiatu kimoja kitakusaidia nini? Lakini huyu hapa akaja akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba ila Harmonize, akampigia makofi akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba waliozichukua waunganishe sasa, wajue nani atakayelipa mwenzie ili abaki navyo pea zote, kwamba waliokichukua nafikiri amechukua mmoja na huku mmoja, so wakutane waviunganishe kwa pamoja, alafu mmoja atokee ampe pesa mwenzake ili mmoja abaki na viatu, mmoja awe na pesa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyo jamaa anarusha huku roho inamuuma sana, kwamba Diamond Platnumz amefanya kitendo hiki roho ikiwa inamuuma kweli kweli. Ni moja kati ya tukio ambalo linazungumziwa sana. Mama kama msemaji wa familia limemshangaza kweli kweli, mpaka akasema what, nini hiki jamani? Mwanangu anafanya nini? Amekutwa na nini? Au akapimwe milioni 3? Oh, unazirusha.
Kwa mashabiki zako kuonyesha upendo. Diamond Platnumz ni kama anarudisha kwa mashabiki zake kwa sababu ameweza kuhudhuria show yake. Kama unavyotazama wameweza kujaa kweli kweli, moja kati ya show ambayo inazungumziwa kweli kweli. Hebu dondosha maoni yako hapo chini, lakini kama itoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.